Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, katika habari za kitaifa, kimataifa, biashara na katika upande wa makala, leo hii jicho letu inaelekea kule nchini Tanzania ambapo Chadema yafungua milango rasmi kabisa, hivyo waweza kutia nia katika uchaguzi wa mwaka 2024 2025. Katika muktasari tukiangalia hapa nasema kwamba milango hiyo iliweza kufunguliwa hii leo na katibu mkuu wa Chadema John Mnyika kwenye kongamano la chama hicho mkoani Mwanza, huku akisema ametangaza hivyo ili kutoa fursa kwa chama hicho kuwapima wagombea wake kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo Mwanza inasema kwamba chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kufungua rasmi kabisa milango kwa wanachama wake kuanza kutia nia ya kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama hicho. Na milango hiyo imefunguliwa siku ya Alhamisi Desemba tarehe 29 mwaka 2022 na katibu mkuu wa Chadema John Mnyika wakati wa kongamano la chama hicho mkoani Mwanza, huku akisema ametangaza hivyo ili kutoa fursa kwa chama hicho kuwapima wagombea wake kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo amesema Chadema itapima utendaji kazi na utimamu wa wagombea hao kupitia ufanisi watakaoonyesha kwenye uhamasishaji wa wanachama wapya kujiunga na Chadema Digital ndani ya katiba mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi aliyoitaja kuwa kiini cha kushinda katika uchaguzi huo. Basi kwa kuwa tunaingia kwenye mwaka wa uchaguzi wa ndani ya chama vile vile, kwa sababu mamlaka ya kufungua milango kwa watia nia amepewa katibu mkuu kutoa waraka vile vile kwenye kanuni za chama bila hata kuandika waraka. Kauli ya katibu mkuu ni waraka, ninatangaza kufungua milango kwa watia nia, amesema Bwana Mnyika. Pia amewataka watiania ngazi ya misingi, kijiji, kata, jimbo na hadi taifa kufuata utaratibu wa kikatiba na kikanuni juu ya mwongozo wa utiaji nia katika uchaguzi unaofanyika ndani ya chama hicho. Mbunge huyo wa zamani wa majimbo ya Ubungo na Kibamba amesema tunataka wenye dhamira ya kuongoza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na tuwaone kwenye kazi ya Chadema Digital, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, ili tuwapime uwezo na utayari wao kushiriki kwenye mapambano ya kisiasa na ujenzi wa chama na madai ya katiba mpya ya tume huru ya uchaguzi. Hivyo amewataka wanachama wa Chadema kushinikiza bunge lipitishe muswada wa katiba mpya ili ujumuishwe katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023 2024 kwa ajili ya utekelezaji, ikiwemo kutengewa fungu kwa ajili ya maandalizi ya kukamilisha mchakato huo. Na maandalizi sio ya kusubiria kwamba uchaguzi ufike ndiyo ujiandae kudai katiba mpya. Huo muda haupo, lazima tudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Wakati huo huo tunajiandaa na uchaguzi mkuu unaokuja ambao nao hatutafikia lengo iwapo hatuna katiba mpya, amesema Bwana Mnyika. Awali mjumbe wa kamati kuu ya Chadema John Heche ameahidi kushiriki kujenga ngome imara ili Komboa majimbo ya Ilemela na Nyamagana mkoani Mwanza, huku akidokeza ili kufikia lengo la kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, wanachama wa Chadema takwa la katiba mpya haliepukiki. Hivyo wanachama, nguvu tunazotumia kujadili Simba na Yanga tuziweke kwenye maendeleo ya chama chetu. Naamini CCM itaondoka madarakani mwaka 2025, amesema Bwana Heche. Naye mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema John Pambalu amesema madokezo na ongezeko la machinga ni ishara kuwa hakuna ajira kwa wananchi, huku akishauri serikali kuja na sera ya vijana itakayoshinikiza katika kila benki inayoanzishwa nchini kuwa dirisha la utoaji wa mkopo kwa vijana ili kuwawezesha kuweza kujiajiri. Na amesema kwamba tuwaone vijana kama rasilimali na sio tatizo, ili utatue tatizo la ajira, wape vijana mtaji na pendekeza katika kila benki inayoanzishwa nchini kuwe na dirisha la kutoa mkopo kwa vijana, amesema Bwana Pambalu. Na amesema sera hiyo inatakiwa iwe kipindi cha mpito kwa wajasiriamali na wafanyabiashara ili kutoa fursa kwao kujiimarisha kiuchumi kabla ya kuanza kupitishwa kodi, jambo ambalo amesema sasa hivi mtu anakadiriwa kodi ya biashara yake kabla ya kuanza kupata faida. Hivyo amesema kuwe na kipindi cha mpito kwenye biashara, mfanyabiashara aende halmashauri ajiandikishe, wajue biashara yake iko wapi, afanye kazi kwa miezi 6 bila kulipishwa kodi. Hapo hata aanguke asianguke, watakuwa na haki ya kumlipisha kodi, amesema hivyo. Baada ya kumaliza kongamano hilo lenye lengo la kuhamasisha wanachama kujiunga na chama digital, kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, John Mnyika anaendelea na ziara yake katika kanda ya Ziwa Victoria, ambapo natumaini siku ya kesho wanatarajiwa kuwa Kahama mkoani Shinyanga. Ni taarifa kutoka kule Chadema, anasema kwamba hawa wanaharakati wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, huyo ni Chadema yafungua milango ya tia nia katika uchaguzi mwaka 2024 2025. Huyo ni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika akiweza kuzungumza kwenye kongamano la chama hicho iliyofanyika jijini Mwanza, tukimwona hapo katika habari picha. Hivyo katika muktasari anasema kwamba milango hiyo imefunguliwa leo na katibu mkuu wa Chadema John Mnyika kwenye kongamano la chama hicho mkoani Mwanza, huku akisema ametangaza hivyo ili kutoa fursa kwa chama hicho kuwapima wagombea wake kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Bila kusahau hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, hebu bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania kupitia hapa Ngosha TV. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, zikiwepo taarifa za kitaifa, kimataifa, biashara na makala.